Salamu familia, naamini umzima, natumai umekuwa na wiki ya kushangaza. Ni furaha ya ajabu ambayo tunayo kila wiki ya kwamba tunaweza kuja na kumwabudu Mungu pamoja. Sijui unatutazamia ukiwa wapi, ila popote duniani unapotutazama, karibu kanisani siku hii ya ajabu ya Bwana. Nataka kuwakaribisha wageni wetu wote, ikiwa hii ni mara yako ya kwanza kwa huduma ya Mavuno mtandaoni, karibu sana. Kama tunavyosema hapa, unakaribishwa sana. Tafadhali tumia kiungo kwenye skrini kutuambia jina lako na ni wapi unakotutazamia. Tungependa kukujua na hata kujua jinsi tunaweza kukuombea wiki hii. Tunaahidi kuwaombea tunapowaombea watu wetu wiki hii pia. Ikiwa ungependa kuwa sehemu ya vikundi vyetu vya ufuasi, discipleship groups wa jamii mtandaoni, na unaweza kujiandikisha kwa hili pia, tutafurahi kukuweka katika kikundi kimoja. Tunafanya kazi kuhakikisha tunamweka kila mtu katika kikundi kwa sababu ni mahali pazuri pa kusaidiana tunapotembea kuelekea safari hii ya kuwa kila kitu ambacho Mungu anataka tuwe. Tunataka kumwabudu Mungu kwa zaka na sadaka zetu, na moja ya sababu tunayotoa ambayo nataka kushiriki nanyi tunapotoa ni moja ya mambo ambayo nimegundua mwezi huu, na najua nilizungumzia kidogo juu yake wiki hii iliyopita. Hili ni wazo zima la ukweli kwamba rasilimali zetu zinaonekana, lakini ni fursa kwetu kupata faida zisizoonekana ambazo tulizungumzia. Ukweli ni kwamba fedha hizo ni za muda mfupi tu, kwamba hakuna mtu yeyote anayezipeleka kaburini. Lakini unajua kwamba pesa zako zinaweza kutumika kuinua ama kukuinua ili kukushindia rasilimali ya milele. Hiyo inawezekana kuonekana kuwa wazimu sana ninapoisema hivyo, lakini angalia tu hadithi hii kubwa katika Biblia, katika kitabu cha Luka, ambapo Yesu anamzungumza juu ya msimamizi mmoja, meneja mmoja ambaye alikuwa tapeli na mwizi. Alikuwa akiiba kutoka kwa biashara ya bwana wake, na wakati bwana wake alitaka kumfuta kazi, meneja alipata neno hili na akatoka nje akakaa na watu wote ambao wanadaiwa pesa za bwana wake. Aliwaambia wamfanyie njama na wamlipe nusu ya kile wanachodaiwa, kisha angewasamehe mengine katika vitabu. Na bwana alipogundua hili, alikuwa katika mshtuko. Jambo la kwanza ungetarajia litendeke ni kuwa angekasirika sana, lakini aligundua mtu huyu alikuwa mwerevu sana, na kisha akasema alitumia kile ambacho ni cha muda mfupi kupata kitu kikubwa zaidi huko mbele ama usoni. Na hapa ndiyo inasema katika kitabu cha Luka, naamini ni aya ya 16, anasema kwamba Bwana alimpongeza meneja asiye mwaminifu kwa sababu alikuwa ametenda kwa busara. Kwa watu wa ulimwengu huu huwa ni wajanja zaidi katika kushughulikia na wenzao kuliko watu wa nuru. Kisha katika mstari ya 9 inasema hivi: nawaambia, mtumie utajiri wa ulimwengu huu kupata marafiki kwa ajili yako mwenyewe, ili baada ama kwamba wakati umeondoka utakaribishwa katika makao ya milele. Ni mshtuko wa aina gani? Rasilimali zako zinaweza kuunda makao ya milele. Je, hiyo ni kwa njia gani? Ni wakati unapochukua kile kinachoonekana, visible, tangible resources, rasilimali ambazo Mungu anakupa, na kisha unawekeza, you invest katika milele or eternity. Na kila wakati tunapotoa zaka zetu na kutoa sadaka, tunawekeza milele.
Watu wengi wamekuja kwa Kristo kwa sababu ya rasilimali ambazo watu wa kanisa hili ambao ni wakarimu sana wametoa kwa miaka mingi. Hivyo tunapotoa leo, nataka tuwe na moyo na mawazo ya mwekezaji, an investor, kwamba hii ni moja ya njia yetu ya kuwekeza. Kuna zingine nyingi njia za kuwekeza kimwili, physically, lakini hapa ni moja njia sisi tunaweza kuwekeza katika milele. Nataka tuombe tunapotoa na pia tunapojiandaa kupokea neno la Mungu. Baba, asante kwa watu hawa ambao ni wa kushangaza wanaitwa Mavuno. Asante Baba kwa wale wanaotutembelea leo kutoka sehemu tofauti na mbalimbali. Tunaomba Bwana kwamba tunapokuabudu kwa zaka zetu na sadaka, kwamba utatupa mawazo ya mwekezaji na tutaelewa kila wakati kwamba pesa ni za muda, lakini zina kusudi na kuna kitu tunaweza kufanya nazo ambacho kwa kweli ni cha milele. Tunapotoa, ninaomba Bwana kwamba utatupa hata baadhi ya rasilimali zisizoonekana ambazo tunapokea hapa duniani, kama vile furaha, uvumilivu wa amani na baraka zote nzuri ambazo unatupa Bwana. Ninaomba Bwana kwa kila mtu anayetoa na ambaye yuko katika nafasi gumu, kwamba ninaomba Bwana Baba Mungu, wanapotoa kwamba kwa imani watagundua kwamba Bwana wewe ni mwaminifu na wewe hutushughulikia. Tunakupenda Bwana, na hata tunapopokea neno lako leo kwamba utaliruhusu kuwa baraka halisi kwetu, kwamba kila mmoja wetu atasikia sauti yako kwetu leo, kwa maana tunasali hili kwa jina la Yesu, na watu wote wa Mungu walisema amina. Asubuhi njema na karibu sana nyumbani kwa wasio na hofu, the home of the fearless. Wiki hii iliyopita tulianza mfululizo unaoitwa This is Us. Hii ni sisi, wakati familia ya kanisa letu likijiandaa kusherekea miaka 20 tangu siku yetu ya kuzaliwa ama kuanzilishwa tutakapofika mwaka ujao. Na tunataka kujikumbusha mambo ambayo hufanyia ama hufanya familia hii inayoitwa Mavuno kuwa familia ya kipekee. Ikiwa wewe ni mgeni, huu ni wakati mzuri wa kuwa hapa. Na kama unatufuata kanisani, kama unatafuta kanisa ya kujiunga nayo na kushiriki nalo, basi maombi yangu ni kwamba mfululizo huu utakupa wazo nzuri kuhusu hasa ni nini Mavuno inasimamia na ni kwa nini tunadhani inaweza kuwa ya manufaa kwako. Na kama umetoka kanisa lingine unatutembelea, naomba kwamba utakuwa na msukumo na changamoto na kutiwa moyo na kile utakalosikia. Kwa wale ambao ni sehemu ya familia ya Mavuno, iwe umejiunga hivi karibuni au umekuwa karibu kwa muda, na basi hii ni kwa ajili yenu, na ninaomba kwamba itakukumbusha sisi ni nani na ni kwa nini tunafanya kile tunachofanya. Wiki iliyopita tulijifunza kwamba sisi ni kanisa la watu ambao hawapendi kanisa, na hiyo inachukua maksudi, intentionality, kwa sababu eneo lako la faraja sio eneo lao la uokoaji. Yani your area of comfort is not their area of rescue. Kwamba panapo wewe unapata faraja, sio kwamba wale wengine ambao hawajamjua Yesu pia watapata faraja eneo hilo. Sasa tunapoanza, tafadhali niruhusu kwanza na mchezo mdogo tu. Ikiwa unatazama na wengine, unaweza kuyasema majibu haya kwa sauti. Ni nini kinachokuja akilini mwako unapoona chapa, yani brand, zifuatazo za bidhaa tafadhali? Utaonyeshwa nembo, yani logo ya aina za bidhaa na tutasema ni nini unaona. Haya, ya kwanza pale, unaona hiyo? Apple. Unapoona hii ni nini unasikia ama nini inakuja kwa kichwa yako? Teknolojia, simu, kompyuta, saa na mambo mengine kama hayo. Basi twende kwa nyingine. Hiyo hapo unaona ni gani? Oh, Coke. Hiyo inakuonyesha nini? Kinywaji laini, soft drinks. Haya, ya fuatu ambayo tunapata hapo ni gani? Uber. Unapoona hii ni nini kinakuja kichwani? Naam, usafiri, watu, usafirishaji wa vitu, hata vile chakula kabisa. Haya, ya nne, hebu tuione pale ni gani?
Equity. Oh, unapoona hii chapa unajua ni benki na tunashughulika na maneno ya fedha. Kuna ingine hapa, ingine ya tano, na hii kwa wale ambao ni watu wa Kenya unajua mtaipata kwa urahisi sana. Hiyo ni chapa ya nchi ya biashara gani? Naivas. Naivas unapoiona unaona ununuzi na vyakula na vitu vingine vya nyumbani na kadhalika. Umefanya vyema sana kufikia hapo, na unaweza kujipigia makofi kwa kufahamu chapa kadhaa vyema. Na kwa hivyo nina moja zaidi ya mwisho. Na ni nini kinachokuja akilini unapoona chapa ifuatayo? Basi. Naam, najua baadhi yenu wanaweza kuwa wanasema kanisa ama walitaja neno fearless. Kwa kweli, wale ambao ni wapya hapa, hiyo ni nembo ama logo ya Mavuno. Hakika sisi sio maarufu kama chapa za bidhaa tulizoziona hapo awali. Naam, nilisikia mtu akisema bado. Ya, ndio. Kwa hivyo sisi sio maarufu bado kama chapa ambazo tuliona hapo mbeleni. Lakini la maana hapa ni kila chapa ina maana la neno au hisia fulani. Unakumbuka ama inakuambia ni kwa nini shirika hilo lipo. Inakuambia shida ya kipekee ambayo shirika hilo linaundwa ama liliundwa kutatua. Na leo tunataka kuendelea na mazungumzo yetu ya kuzungumza juu ya mambo matatu ambayo Mavuno inasimamia. Mambo matatu ambayo lazima yawe msingi kwa kila kanisa la Mavuno na watu wanaojiita kanisa la Mavuno. Matatizo matatu ambayo Mavuno iliundwa ili kutatua. Uko tayari? Basi twende kazi. Mambo haya matatu ni kwanza, shauku ya kuwafikia watu waliopotea. The passion for the lost. Ya pili, shauku ya kuona watu wakibadilishwa. A passion for people to be transformed. Tatu, shauku ya kubadilisha ulimwengu. A passion to change the world. Now, tunazungumza juu ya kila mmoja ya haya kwa kuangalia maisha ya mtu ambaye alikuwa na hadithi ya kushangaza sana katika Biblia. Hebu tuanze moja kwa moja. Ya kwanza, shauku ya kufikia waliopotea, a passion for the lost. Hebu tusome kutoka kitabu cha Luka sura ni ya 5 aya ni ya 27 hadi 32. Tunasoma: baada ya hayo Yesu akatoka akamwona mtoza ushuru kwa jina la Lawi ameketi kwenye kibanda chake cha ushuru. Yesu akamwambia, nifuateni. Lawi akaondoka akaacha kila kitu akamfuata. Ndipo Lawi akafanya karamu kubwa kwa ajili ya Yesu nyumbani kwake, na umati mkubwa wa watoza ushuru na wengine walikuwa wakila pamoja nao. Lakini Mafarisayo na walimu wa sheria walikuwa kwa kikundi cha walikuwa kwa kikundi cha waliolalamika kwa wanafunzi wake, kwa nini unakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akawajibu, wenye afya hawahitaji daktari, bali wagonjwa. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi watubu. Kwa hivyo, historia kidogo ninataka nikupe tupate kuelewana. Katika wakati wa Yesu, watoza ushuru walikuwa wametengwa kabisa kijamii. Walikuwa watu ambao Wayahudi wenza ambao walikuwa wanashirikiana na wakoloni wa Kirumi na kukusanya kodi kwa ajili yao ama kwa niaba yao. Kwa hivyo walichukuliwa kama wasaliti, hawakuruhusiwa hata kuingia katika masinagogi kwa ajili ya ibada. Lakini Yesu anachibua kila kitu kwa kumwalika mtoza ushuru kuwa sehemu ya wandani wake wa karibu. Jina la huyu jamaa lilikuwa Lawi ama Levi. Hakukubali tu mwaliko, lakini aliendelea na kukusanya na kufanya sherehe kwa Yesu ambapo aliwaalika watoza ushuru wenzake wote. Sema kuogelea na papa, swimming with the sharks. Kwa hivyo huyu papa Yesu amezungukwa na watu wote waliodharauliwa na wafisadi katika mji wakibarizi na kukula nao. Bila shaka viongozi wa dini walikashifiwa na walilalamika kwa wanafunzi wa Yesu. Wakasema hivi, kwa nini mwanafikia ama mnawafikia watu ambao wana matatizo? Maanake kwa nini hamuwafikii watu ambao wana matendo yao pamoja, those who have their acts together, kama sisi, watu kama sisi? Napenda jibu la Yesu. Alisema hivi, sio watu wenye afya ambao wanahitaji daktari, lakini wagonjwa. Yesu hakuja kuwafikia watu wa dini, alikuja kuwafikia watu wanaomhitaji Mungu. Tulizungumza juu ya hii wiki iliyopita kwamba kazi yetu ni kuwafikia wale walio mbali na Mungu. Hii ni sisi, this is us. Tunatambua kwamba eneo letu la faraja sio eneo lao la uokoaji. Na kama Yesu, shauku yetu ni kwamba kuwafikia wale walio mbali na Mungu na kuwasaidia kukutana na upendo wa Mungu. Tufanyaje ama tunafanyaje hivyo? Utajua kanisa la Mavuno kutokana na lugha. Wanaepuka lugha ya kiroho na lugha ya ndani na kujaribu kuzungumza kwa lugha ambayo inaeleweka, inapatikana kwa urahisi, hata kwa maombi. Utaijua kutokana na ukarimu wao. Watu wa Mavuno ni watu wana ukarimu, wana nia ya kukaribisha watu wapya na kuungana na watu wapya. Wanajaribu kufanya kila mtu akaribishwe katika kila kitu wanachokifanya. Katika kanisa la Mavuno, ujumbe wanaotuma kwa watu ni kuja jinsi ulivyo, kwa sababu ikiwa ni muhimu kwa Mungu, ni muhimu kwetu. Jambo la pili tunalopenda ni shauku ya kuona watu waliobadilishwa. Kwa viongozi wa dini wa siku zake Yesu alikuwa mkinzano, contradiction mkubwa sana. Hakukuwa ama hawakukuwa na uwezo wa kumwelewa. Alikuwa mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia alizungukwa na watu hawakukuwa wa kidini hata kidogo, wazinzi, watoza ushuru na wengine ambao walikuwa mbali na Mungu. Walivutiwa na ukweli kwamba alifundisha ukweli, lakini hakuwahukumu. Badala yake aliwapenda mno na aliwaalika kukuja jinsi walivyo. Lakini hapa kuna kitu ambacho Mafarisayo hawakutambua, kwamba Yesu alikuwa na mpango wa kuwageuza watu hawa kuwa wafuasi wa Mungu wenye shauku ambao wangebadilisha ulimwengu wao. Ndani ya miaka mitatu tu ya kutukutana nao, alihisi walikuwa tayari kushughulikia kazi kubwa, kazi yenye ilihitaji ujasiri, na kazi hii ilirekodiwa na mtoza ushuru yule, huyu anaitwa Lawi, ambaye kufikia sasa alikuwa amebadilisha jina lake kuwa Mathayo, ambalo inamaanisha zawadi ya Mungu. Akizungumzia utambulisho wake mpya, Mathayo aliandika wasifu, yani biography, kuhusu maisha ya Yesu, na mwisho aliandika kazi ya Yesu kwa wafuasi wake. Mathayo 28 sura aya 19 na 20 inasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kutii yote niliyowaamuru, na hakika mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata mwisho wa nyakati. Mwanafunzi ni mfuasi wa Yesu. Yesu aliona katika kila mwanafunzi wake uwezo wa kuathiri wengine wengi kwa njia ile ile ambayo alikuwa amewaathiri. Ni hilo, na hilo ni jambo la pili ambalo linatutofautisha kama kanisa la Mavuno. Tunatamani kuona watu wakibadilishwa kuwa vyote ambavyo Mungu aliwaumba kuwa. Na moja ya zana zetu kubwa kwa hili ni kile tunachokiita vikundi vyetu vya ufuasi, our discipleship groups, ambayo tunaita kwa ufupi DG.
Katika DG zetu unajiunga na familia ya karibu ambao hukutana mara kwa mara na kuishi maisha pamoja. They do life together. Hili ndilo kundi ambalo litakusaidia kuwa zaidi na zaidi kama Yesu katika maeneo yako yote ya maisha. Sio tu katika imani yako na maisha yako ya maombi, lakini pia katika fedha zako, kazi yako, familia yako na kadhalika. Kikundi kinaongozwa na mchungaji ambaye jukumu lake ni kukusaidia kukua, kunawiri katika ushawishi wako ili uweze kuwa na athari mara kwa mara kwa watu zaidi na zaidi na kuwa kama Yesu. Kinachoshangaza sana kuhusu hili ni kwamba inamaanisha kwamba hapa Mavuno tunaamini kwamba kila mtu, sio wachungaji tu, anakusudiwa kuwa jitu la kiroho, spiritual giant, na kushawishi watu ulimwenguni kote kwa imani yao. Mwambie jirani yako anaongea juu yako. Naam. Mwambie mwingine anaongea juu yako. Ikiwa ni muhimu kwa Mungu, ni muhimu kwetu. Na hii inaniongoza kwenye shauku yetu ya tatu ya kanisa la Mavuno, ambalo ni shauku ya kubadilisha ulimwengu, a passion for a changed world. Unaona, Yesu aliwafikia watu wa kawaida, lakini nia yake kuu ilikuwa ni kuwafunza ili wawe wabadilishaji wa ulimwengu wasio na hofu, fearless influencers of society. Mathayo aliandika kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa na jukumu si tu kufanya wanafunzi, lakini kufanya wanafunzi wa mataifa yote. Ikiwa wewe ni mfuasi wa Yesu, uliumbwa kuwa na athari, impact ya ulimwengu yote. Wanafunzi wote wa Yesu walichukua kazi hii kwa umakini na wakaenda sehemu mbalimbali za ulimwengu ili kufanya wawe wanafunzi. Historia inatuambia kwamba Mathayo, mwanafunzi wa zamani aliyejulikana kwa jina Lawi, ambaye ni mtoza ushuru, sio tu kuandika, aliandika moja ya vitabu ya Biblia, lakini pia alikwenda na kushiriki kuhusu Yesu katika Uajemi, Persia na Ethiopia. Kama wengi wa wanafunzi, aliuawa kwa sababu ya kushiriki maono haya makubwa ya kufanya wanafunzi katika mataifa yote. Lakini urithi wake unaishi hadi leo. Unaona, Mathayo alikuwa amepata kitu cha thamani, sio tu kitu cha kuishi kwa ajili yake, lakini hata kukufa kwa ajili yake. Hakuna hata mmoja wetu aliyeumbwa kwa ajili ya maisha ya maduni, mediocre life. Hata hakuna mmoja wetu aliyeumbwa kuzaliwa tu, kwenda shule, kupata kazi, kuolewa ama kuoa na kuwa na watoto na kisha kufa. Tuliumbwa kwa ajili ya zaidi. Kama vile Mathayo, kila mmoja wetu aliumbwa ili kutembea katika safari hiyo kutoka kuwa kutomjali Mungu hadi kuathiri ulimwengu kwa sababu kuu kupitia imani yetu. Ndiyo sababu huku Mavuno, lengo letu kuu ni kufundisha na kumami kila mtu kutimiza kusudi lake alilopewa na Mungu, kubadilisha ulimwengu kwa nguvu za Mungu. Maombi yetu ni kwamba kila mshiriki wa familia hii ya kanisa ataishi kwa kitu ambacho hakistahili kuishia tu, bali kukufia tu, kukufia pia. Ikiwa ni muhimu kwa Mungu, ni muhimu kwetu. Haya ni mambo ambayo Yesu alikuwa akipenda, na ndivyo sababu tunayapenda sana. Maombi yetu ni kwamba kila wakati mtu anaposikia neno mavuno, tamaa hizi tatu ndizo zitakuwa katika fikira zake, ama ndizo atazifikiria. Na tumezinasa katika taarifa yetu ya misheni, our mission statement, kuwageuza watu wa kawaida kuwa washawishi wasio na hofu wa jamii, turning ordinary people into fearless influencers of society. Kugeuza kunahusiana na shauku ya mabadiliko. Watu wa kawaida kunahusiana na shauku ya watu waliopotea.
Washawishi wasio na hofu wa jamii kunahusiana na shauku ya kubadilisha ulimwengu. Hapa Mavuno, hatuanzi tu huduma mpya kwa sababu ni jambo la kupendeza kufanya. La, kila huduma tunayoifanya katika kanisa la Mavuno inatathminiwa kwa uangalifu ili kuona ikiwa inatusaidia kufikia moja ya tamaa hizi tatu. Kabla ya kuhitimisha, nataka utambue kuwa kila hatua inahitaji lugha tofauti. Njia bora ya kuelewa hii ni kutumia mfano wa nyumba. Kama unavyojua, kila nyumba ina vyumba vingi tofauti na kila chumba kina kazi tofauti ambazo hutumiwa. Kwa sababu hiyo, si kila mtu ama si kila chumba samahani, katika nyumba ni ya kila mtu. Kwa upande mwingine, baadhi ya vyumba ni vya umma for public, wakati vingine ni vya kibinafsi private. Hebu tuangalie mfano wa ramani ya nyumba, na hapo kwenye skrini yako utaiona ramani ya nyumba. Kila chumba kina mazingira ambayo yanamfaa mtu aina fulani. Ikiwa ni mtu ambaye hatumjui, ambaye anaomba maelekeo directions, unazungumza nao nje kwenye ukumbi au veranda. Ikiwa ni wageni wako, unawaalika kwenye sebule yako, your sitting room. Ikiwa ni marafiki wa karibu ambao umewajua kwa muda, mmezoeana, wanaweza kujisikia vizuri kufanya kazi pamoja na wewe hata jikoni mwako. Na hatimaye chumba cha kulala kimehifadhiwa zaidi kwa ajili ya watu wa familia. Pia kumbuka kwamba kila chumba kinahitaji lugha tofauti. Tunatumia sauti ya heshima na ya kirafiki wakati watu tusiowajua wanatuongelesha. Lakini ikiwa ni wageni wetu, tunatumia lugha ya ukarimu, ya kuwakaribisha na ya umoja. Kwa mfano, hatuzungumzi kwa lugha yetu ya mama na kuwatenga. Tukiwa pamoja na marafiki wa zamani jikoni, tunaweza kutumia lugha inayojulikana zaidi kwa sababu tunajuana vizuri na tuna historia ya pamoja. Na hatimaye, wakati wa kuzungumza na wanafamilia katika chumba cha kulala, tunaweza kutumia lugha ya ndani ambayo inaonyesha utamaduni wetu wa familia. Na unaweza kuangalia kwenye jedwali ambayo iko hapa inaonyesha matukio tofauti katika mazingira tofauti. Ukiwa kwenye mazingira ya ukumbi, kuna watu pale, kuna mazungumzo na kuna tukio tofauti. Tukiwa kwenye ukumbi kwa mfano, tunao watu ambao ni wageni wanatutembelea, watembeleaji. Mazungumzo ni kuongea kwa upole na kwa lugha ya kirafiki. Hii tunafanya katika sherehe yetu ya DGs, uinjilisti, when we do evangelism kwa watu wengine katika maeneo mengine. Kisha tunasonga karibu kwenye chumba cha kupumzika, wa sitting room. Hapa kuna wageni wetu ambao tumewaalika, wamekuja kanisani. Tunatumia lugha ya ukarimu, tunawakaribisha na kuwa na umoja. Kisha kuna hiyo tunatumia katika tukio la huduma ya ibada, when we are having our worship Sundays, na zoezi ya ufuasi, when we are doing discipleship. Kisha tunakuja kwenye chumba cha mankuli ama jikoni, wageni walioalikwa ambao ni marafiki. Kawaida tunatumia lugha ambayo ni ya kawaida, lugha isiyo rasmi, lugha ya umoja na ina baadhi ya madokezi ya mawazo zetu, assumptions. Hii inafanyika katika usiku wa ibada wa worship nights, mkutano wa Fearless na pia sala zetu kwenye mtandao. Kisha tunakuja katika sehemu ya mwisho ambayo ni chumbani. Hapa tuko na familia, swaiba, mwandani wetu. Hapa tunatumia lugha ambayo inawapa watu changamoto, lugha ambayo inaonyesha kukua na inaonyesha urithi na inaonyesha msingi na ina nidhamu ya lugha ya ndani. Mkusanyiko hii tunatumia katika tukio la mkusanyiko wetu wa familia, that is our family night, na pia tunatumia katika mafunzo ya viongozi wa DG na kadhalika. Sasa tazama jedwali hilo. Kama unavyoona, tuna mazungumzo tofauti kulingana na mazingira tunayoishi.
Mazingira tofauti yanaonyesha tamaa zetu tatu: shauku kwa waliopotea, shauku ya mabadiliko na shauku ya kubadilisha ulimwengu. Ni muhimu kwamba daima tukumbuke ni mazingira gani tuliyo nayo ili tuwasiliane vizuri na watu ambao mazingira hayo yanakusudiwa. Sasa, kama leo ni mara yako ya kwanza hapa au ulianza kuja Mavuno hivi karibuni, tunafurahi sana uko hapa. Tunakukaribisha kujiunga nasi katika safari hii kuelekea ushawishi usio na hofu, Fearless Influence. Moja ya njia unaweza kufanya hivyo ni kwa kujiandikisha kuwa sehemu ya kikundi cha ufuasi, ya discipleship group, ambapo utaunganishwa na wengine ambao wanatembea kupitia safari hii ya mabadiliko. Ikiwa umekuwa ukija Mavuno kwa muda, maombi yangu kwako ni kwamba hatutatulia katika imani yako, kwamba badala yake utaendelea kuzidi na tena kuzidi katika upendo wako na Mungu kila mwaka, na kwamba utaishi ili kuleta mabadiliko kwa ulimwengu wetu. Ikiwa ni muhimu kwa Mungu, ni muhimu kwetu. Ninapohitimisha, ningependa kuomba na kila mmoja wetu hapa. Ninaomba kwamba hili limekuwa la kukutia moyo na kukufungua macho, na ni jambo ambalo tunaweza kuwa na mazungumzo mazuri kuihusu. Lakini sasa hivi niruhusu niombe. Baba, asante kwa kila mtu ambaye amenisikiliza ama amesikiliza ujumbe huu, na kwa kila mtu ambaye amekuwa hapa moja kwa moja, that is live, kunisikiza, lakini pia kwa wale watu watasikiliza ujumbe hii baadaye. Ninaomba kwamba ikiwa kuna mtu yeyote kati yetu ambaye amekwama katika imani yake, Bwana, maombi yangu kwetu ni kuwa utafanywa upya na kufanywa upya katika majira haya. Ninaomba kwamba hakuna yeyote kati yetu atakubali kuwachwa nyuma, ili uhusiano wetu na wewe usiwahi kuwa ya kuchosha au kudumaa, boring, kwa sababu Bwana ulituumba kwa ajili ya uhusiano huo wa kusisimua, an exciting relationship, ili tufanya kuwa zaidi. Hivyo ndivyo tulivyo. This is who we are. Kwa hivyo Baba, naomba kwa kila mmoja wetu, ikiwa kuna mahali tumekwama Bwana, kwamba tungekwamuliwa na kwamba tutaweza kutembea kuelekea utimilifu na furaha na upya katika imani zetu. Pia nataka kumwombea yeyote hapa ambaye hakujui wewe kama Bwana na Mwokozi wao. Labda uko hapa na hujawahi kumpa Yesu maisha yako. Napenda kutoa mwaliko ama wito huu, ikiwa ni wewe na ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Unasema, tazama, ninaelewa sasa jinsi ninavyomhitaji Mungu. Ninaelewa ninahitaji uhusiano huu na yeye. Labda hata uliacha imani yako muda mrefu uliopita, na kwa mara ya kwanza kuna kitu kinachohuisha roho yako rohoni mwako ambacho kinakuambia kwamba ninafikiria sana, hii ni mwaliko kwa ajili yangu. Ningependa kukuongoza katika maombi ikiwa huyu ni wewe. Basi omba ombi hili baada yangu. Mpendwa Yesu, ninakuja kwako leo. Nikupe uzima wangu, unisamehe dhambi zangu, unijaze Roho wako Mtakatifu na unisaidie kukufuata wewe. Kuanzia leo na kuendelea, nataka kutembea nawe. Nataka kugeuzwa ili na mimi niibadilishe dunia, na hivyo mimi ni wako na wewe ni wangu. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amina. Sikiliza, kama umeomba dua hiyo, hongera sana, tunajivunia na tunafurahia sana na wewe. Tafadhali tumia habari iliyo kwenye skrini yako. Tutumie barua pepe au SMS arafa fupi, utujulishe wewe ni nani, uko wapi, maana tungependa kukutumia habari fulani na hatua zinazofuata za kukusaidia katika safari hii ya imani ya ajabu ambayo Mungu anakuitia ama anakuitia. Kwa sisi wengine, ninashukuru, nina shauku kubwa sana kwamba tunaweza kutembea safari hii pamoja. Kumbuka, ni sisi, hivi ndivyo Mungu ametuita tuwe.
Watu wa kawaida waliobadilishwa ili kubadilishana na kuwa washawishi wasio na hofu wa jamii. Mungu apate kuwabariki sana na uwe na wiki yenye matokeo. Amina.